Wangu wa nguvu, karibu kwa mara nyingine tena katika channel yako pendwa ya Henry Kidawa. Kama ilivyo kawaida, tunakuambia start your internet come today earn money online kwa 100%. We always provide free earning method. Kwa njia rahisi zaidi, uhitaji kuwekeza pesa mtandaoni ili kuweza kupata pesa. Mimi nitaendelea kukuletea tips mbalimbali ambazo zitakuwa ni za free, yani uhitaji kuwekeza pesa zaidi ya kutumia internet na kutumia kifaa chako, iwe ni simu, kompyuta ama iPad, kuweza kujiongezea kipato mtandaoni. Kwenye fursa hii, kama wewe ni mpenzi na mtumiaji wa Google Chrome, kama mnatumia Opera Mini, basi hii fursa inakuhusu zaidi, ambako nitaenda kueleza jinsi ya kutumia Google Chrome yako ama Opera Mini kutengeneza pesa mtandaoni kwa njia rahisi. Usijiulize maswali mengi zaidi, kikubwa fuatana nami mpaka tamati. Hatua ya kwanza ambayo unapaswa kuwa nayo ni kwamba lazima uwe na vifaa hivyo ambavyo vina access ya internet. Baada ya hapo, fuatana nami hatua moja baada ya hatua nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, tafadhali na kuomba subscribe na endelea kutazama video zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuzitoa siku hadi siku. Inawezekana unahitaji kujifunza kuhusiana na mambo ya akili bandia, inawezekana unataka kujifunza kuhusiana na tovuti za survey, inawezekana unataka kutazama jinsi ya kuweza kupata maujanja labda digital skills kama Photoshop, editing na kadhalika, basi ni hapa. Ama unahitaji kutangaza na sisi, tafadhali usisite kuwasiliana nasi katika picha ambayo natembea hapo, na kuweza kuwasiliana nasi kupitia email ama kupitia namba ya simu hiyo kwa WhatsApp. Moja kwa moja sasa twende tukaanze hatua moja baada ya nyingine kuweza kutengeneza pesa kupitia Google Chrome ama Opera Mini. Jambo la kwanza, ingia kwenye Scam Advisor moja kwa moja. Ukishaingia hapo, search addslice.com. Ukisha search hii moja kwa moja utaweza kuona taarifa ama review ya hii addslice.com. Utaweza kuona jinsi gani watu ambao wana recommend, na unaona kwamba tayari inasoma hadi 100% kwamba inaaminika kwa 100%. Kwa hiyo hakuna janja janja. Tumeshaona tayari kwenye Scam Advice kwamba okay, platform hii iko vizuri. Kinachofuata baada ya hapo na kusingia kwenye browser yako, inawezekana unatumia Opera ama unatumia Google Chrome. Kwa la Google Chrome basi ni rahisi zaidi. Ingia hapo search extensions, alafu moja kwa moja itafunguka bofya web Chrome Web Store, alafu baada ya hapo unaenda ka search hapa addslice.com. Unaona, unaweza ukabofya hivyo, alafu itatokea hapa na moja kwa moja tutaenda kuinstall kwenye kifaa chetu. Mfano imetokea hii hapa. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukabofya hapa, anakuambia you browse afu we pay. Unaona, sasa ukitachokifanya utakuja hapo utaona imeandikwa add. Kwa hiyo mimi kwa sababu tayari nimesha add, wewe utabofya add, alafu mambo yote yanaenda hivyo. Unaweza ukafuatia hapa jinsi ambavyo unaweza kutengeneza pesa na jinsi ambavyo unaweza uka withdraw. Lakini pia unaweza ukasoma maelezo kadha kadha hapa jinsi ambavyo nafanya kazi kuhusiana na hii extension. Ni rahisi sana. Mimi tayari nisha add, utaona kwenye Opera utabofya hapa, utaona tayari mimi nisha add hii hapa, tayari nisha add, inafanya kazi vizuri kabisa mtandaoni. Sasa hapa baada ya hapo tumeshajifunza na mpaka sasa mimi naona tayari nishaanza kuona hapa kiasi fulani ambacho kimetengenezwa, na hapo unaona taarifa hizo. Kumbuka baada ya muda fulani tangazo litaweza kudisplay. Kwa la Google Chrome moja kwa moja unaweza kuingia kwenye Google Chrome yako, na Google Chrome ni kwambia inafanya vizuri zaidi kuliko Opera. Kwa hiyo uchaguzi ni wa kwako. Kama unahitaji kutengeneza slowly kutana bugs, tumia Opera. Kama unataka kutengeneza pesa zaidi, tumia Google Chrome ili uweze kutengeneza pesa nyingi zaidi. Nikwambie tu ni rahisi sana, moja kwa moja. Baada ya hapo, kinachofuata nikwambie tu mfuatiliaji wa video hii, utaingia kwenye tovuti inaitwa addslice.com. Utabofya hiyo tovuti moja kwa moja. Hapa ukishaingia kwenye tovuti unaweza ukaamua moja kwa moja kubofya hii ku add extension hii kwenye kompyuta yako. Mimi tayari nisha add. Ukiingia hapo utaona tayari hapa na matangazo mawili ambayo tayari nimeshaona na nimeshalipa tayari kupitia mtandao huu. Nitaenda kuonesha dashboard yangu, na hapa ni sehemu ya kusearch. Ukija hapa kwenye extensions hapa ukibofya, nenda select hiyo slice, alafu moja kwa moja itakwambia unahitaji matangazo kidogo, utabofya kama hivi matangazo kidogo. Unahitaji balance, utabofya hapa. Unahitaji more, utabofya hapa. Kadri ambavyo unaendelea kutazama zaidi ndivyo ambavyo unatengeneza pesa zaidi.
Kwa njia rahisi zaidi. Wale creators ambao wanahitaji kutumia let's say mfano Streamlabs au Stretch, basi bofya hapa, alafu utafuata maelekezo yao. Unahitaji kutangaza, bofya hapa. Mimi nahitaji kueleza jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kwa kutazama matangazo. Baada ya hapa nitaenda kuonesha jinsi ambavyo unalipwa. Ukisha install application yako hii ya slice.com, moja kwa moja kifuatacho ni kuweza kubrowse matangazo. Kama ambavyo unaona hapa, matangazo yatakuwa na pop kama hivi ambavyo unaliona tangazo kama hili hapa au kama hili hapa au kama ambavyo unaliona hili hapa kwenye kompyuta yangu hapa. Nikisha minimize kama hivyo, naona tangazo hili hapa. Hivi ndivyo ambavyo lina pop. Alafu inawezekana labda umewahi kukutana kitu kama hiki lakini hukujua, basi hivi ndivyo ambavyo unatengeneza pesa. Naambia bwana, ukisha browse hapo hilo tangazo ndivyo ambavyo unaendelea kulipwa. Hiyo ni hatua ambayo unapaswa kuifahamu. Baada ya hapo, tuangalie kwenye dashboard yetu hapa mambo yanaendaje, ili uweze kuona jinsi ambavyo tunatengeneza pesa mtandaoni kwa njia rahisi kupitia slice.com. Hapa ni rahisi. Mi kwa sasa nisha add, sihitaji kuadd tena, kwa hiyo mambo yanakuwa yanaenda kihivyo. Sasa hapa utaenda kuona jinsi ya kuweza ku withdraw hela zako ama ku withdraw kiasi ambacho umeweza kutengeneza kwenye slice.com. Utabofya hapa ni dashboard, kama huja add hiyo extension basi bofya hapa add au connect. Baada hapo unaenda kwenye payout. Kwa Tanzania mnalipwa kwa style mbili. Yaani Tanzania unalipwa kupitia PayPal, lakini pia unalipwa kupitia Bitcoin. Ni rahisi sana. Kama unatokea Kenya, unatokea Uganda, unatokea Malawi, unatokea na Afrika Kusini ambako tumekuwa wafuatiliaji wengi sana, au Ujerumani, basi unaweza ukaselect nchi yako hapa, alafu moja kwa moja utaangalia. Mfano huko Kameruni utaweza kubofya hapo, utaweza kuangalia nchi ya Kameruni wanalipwa kwa njia gani. Tanzania basi ni hizo hapo. Ni rahisi sana. Ukifikia hapo unaweza ukasoma pia namna ya kuweza kulipwa na kadhalika, kiasi kama hicho hapo. Baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha jinsi ya kuweza kujiunga na kuweza kusubiri. Kinachofuata hapo ni kusubiri matangazo. Ya, unasubiri matangazo. Nimeshakueleza jinsi ya kuweza kuseti hapa. Kumbuka bwana, seti kama hivi hapa balance ya matangazo yako, unahitaji yawe mengi au yawe kidogo, na hapa baada ya sekunde kadhaa italodi, alafu itakuwa inakusomea labda mtu fulani umetazama. Mfano mimi hapa ananiambia you saw two ads, kwa maana kwamba nimeshaangalia ads hizo mbili na nini. Kwa setting kadhalika unaweza ukazifanya hapa kadri ambavyo unaweza. Kupitia video hii bila shaka nitakuwa nimeweza kukusaidia na huhitaji kufanya chochote, wewe endelea kufanya kazi zako. Mfano unaendelea kubrowser kwenye tovuti labda IDAWA Media, unaendelea kusoma habari, kufanya nini. Kwa uhitaji wewe, kazi yako ni kwamba ukishawasha au ukishaingia kwenye browser yako unaendelea tu na kazi zako moja kwa moja. Baada ya muda tangazo litapop, alafu talitazama tazama, unaliclick tu, yani kwa maana kwamba unaliclose. Ni simple kama ambavyo unaona hapa kwenye tovuti. Wewe unaweza ukajiendelea na kazi zako za hapa na pale, labda unafanya kazi zako online, unajaza taarifa fulani online, wakati huo hiyo Google Chrome yako itakuwa inasoma au inasubiri matangazo yaweze kupop kutoka kwenye slice.com. Thank you for watching. Tafadhali kama utakuwa na swali, comment hapo chini ili tuendelee kwa pamoja na kupeana tips zaidi za kimtandao.